Yuboxtv.
Uhali gani mtazamaji wa Yuboxtv, kama ilivyo kawaida, hii ni Fikra Chanya. Siku zote tunajua kuwa ili uweze kufanikisha jambo lolote katika maisha lazima uanze na kuliamini jambo hilo na kuamini kuwa unaweza. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Frank ambaye yeye aliamua kusema kuwa hawezi, ila aliangalia katika mazingira yaliyopo jinsi gani atahakikisha hiko ambacho hakiwezi basi kiwezekane. Mimi ni Gmiles, karibu umtazame Frank.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Frank, mambo?
Poa, mambo.
Fresh mzima?
Niko poa.
Kazi zinaendaje?
Mungu ni mwema.
Hivi kila mtu ambaye anachora, anafanya vitu unavyofanya lazima awe rasta?
Sio lazima awe rasta, kwa sababu kuchora pia ni kipaji. Kuna mtu ana kipaji na sio rasta. Rasta ni imani nyingine na uchoraji ni kitu kingine.
Ilikuwaje wewe ukawa rasta?
Ilikuwaje nikawa rasta? Niliamua kufuata imani ambayo mimi naiamini. Kwa nini ulikuwa Mkristo?
Haina shida bwana, huyu ni Frank, ni rasta. Frank, natamani utuambie wewe unafanya vitu gani, unajishughulisha na nini hasa?
Hapa mimi ninatengeneza bracelets, kacha, ninafanya drawings, pia ninavyo vikoi, shati, mikoba, pia kofia kama hivi unavyoona tunatengeneza kofia za mikeka.
Uliwezaje kubadilisha kipaji chako hadi kuwa fedha?
Baada ya kujichanganya, unajua kukutana na wengi ndio kupata mengi. Baada ya kujua kwamba mimi na kipaji tayari, kwa kipaji kinafanya nini, nikaingia mjini, kwa nikakutana na wengi wanaochora, mabradha wengi wanachora na walishafanya kazi nyuma kabla miaka mingi kabla ya kwangu. Kwa hiyo nilipata uelewa wa kutosha kutoka kwao, nikaanza kufanya.
Ulijua unajua kuchora muda gani? Toka mtoto au huwa unachora au?
Toka mtoto nimeanza kuchora picha za katuni za magazeti. Wanasema madenge, zile katuni za madenge, unakopi katuni ya madenge unahamishia kwenye daftari. Kwa hiyo ni muda sana toka niko primary nafanya hii. Msukumo mkubwa niliupata kutokana na wachoraji wazoefu, kwa sababu baada ya kuingia kwenye movement nikakutana na wachoraji ambao walishachora zamani na waliibadilisha hii zamani kuwa era. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba kumbe sio kuchora tu kwenye magazeti, naweza nikachora uhalisia na mtu akapenda kazi yangu.
Frank, unaweza ukatuelezea aina ya picha ambazo unazichora, gharama zake na inatumia muda gani?
Picha ni wazo. Wazo naweza nikalitengeneza hata kwa miaka 10, alafu nikaja nikachora picha kwa wiki moja. Kwa picha ni wazo. Nikiwa na wazo kama hili, umeona hii ni nyumba, mazingira ni usiku na ule ni mwezi. Kwa hiyo hii picha Kiswahili kabisa naweza nikakuuzia 50, lakini kuna wenzetu wazungukaji wale naweza ikafika kwenye 80, inategemea pia.
Hii picha yako wewe uliichora uliifikiria kwa muda gani tokea hapa tunavyoiona?
Kama siku mbili tu nilipata wazo nikaliweka kwenye uhalisia.
Tafsiri ya hii picha ni nini? Tunaona tuna usiku, mwezi, tafsiri yake ni nini kiufupi?
Tafsiri yake hii inaonyesha uhalisia wa maisha ya mtu wa Mwafrika wa Afrika. Sababu hii ni nyumba ambao kama unavyoona nimetengeneza.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Katika uchoraji wa picha nyie mnaangalia size gani?
Size. Naweza nikajiongelea mimi, tusiangalie uchoraji wa picha kwa sababu kila mtu ana uchoraji wa kwake. Mimi nachora picha kulingana na idea iliyoko kichwani. Kwa hiyo idea yangu ikiwa ni kubwa, ina maana nitawamba picha kubwa, kwa sababu mimi nachora picha kwa sababu ya wateja sasa hivi. Sio picha kwa ajili ya kukaa na mimi. Kwa idea itakuwa kuja kichwani ndo nitaweka. Kama ni idea ya kuchora picha kubwa, nachora picha kubwa nikiamini atakuja mgeni au mteja wa picha kubwa.
Wateja wako wengi hasa ni wakina nani? Ni watu kutoka hapa hapa ndani au watalii wanaotoka nje?
Kidogo watu kutoka ndani wameanza kuwa na mwamko. Wanajua kwamba sanaa pia kumbe inaweza kuwa ni biashara au inaweza kuwa ni kitu ambacho tunaweza tukakitunza wenyewe, lakini wateja wakubwa ni kutoka nje.
Na wateja wako hasa unawatoa wapi? Au ni paka wafike tu hapa hapa golini wakipita waone, au kuna namna nyingine ambayo unaitumia ili wapate wateja?
Nina muda kwenye kazi, sio kwamba nina wiki mbili au wiki tatu, hapana, nina muda. Kwa katika muda nilishatengeneza connection basi. Kwa hiyo tunafanya kwa connection na pia tunafanya kwa kusubiri waje. Kwa yote sawa, na wanaweza kaja. Na
Mtazamaji wa Fikra Chanya, mchongo ni connection, mchongo ni kufanya kazi bora sana. Tuambie vitu vingine ambavyo unavifanya katika ofisi yako.
katika ofisi yangu tunatengeneza dread.
Sababu sifanyi mimi vyote, hapana. Kuna ndugu zangu wengine ambao niko pamoja na wao.
Kwa ushaajiri hadi watu sasa hivi.
Siwezi nikasema nimeajiri, ofisi imeajiri.
Ofisi imeajiri, ofisi si ni ya kwako?
Sio mimi. Mimi sio ofisi ni ya rasta yote ambaye ana kipaji, kwa sababu wewe utakuja unajua kuchora picha. Wewe unayeweza kuchora, mimi siwezi kuchora.
Afu umesema ya rasta yoyote au ndo umeshasema kuwa kila mtu ni rasta?
Rasta yoyote, kwa sababu rasta ni jamii, kwa rasta sisi ni jamii moja, ni rasta yoyote ili ofisi ya kwake.
Hapo umetuzuga.
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Aya bwana, sio mbaya. Mimi natamani vijana ambao wanakutazama hapa kupitia Yuboxtv uwaeleze jinsi gani wanaweza kuja hapa kujipatia fursa, kama ulivyosema unatoa fursa.
Sitoi fursa, natoa fursa lakini sio kwa kila kijana. Kwa sababu ukitoa fursa kwa kila kijana sasa itakuwa ni hatari hatua ya mwisho. Kila mtu ana malengo yake.
Kwa nini sio kwa kila kijana? Vijana tuna nini hapa?
Sio kwa kila kijana, natoa fursa lakini sio kwa kila kijana.
Kwa nini sio kwa kila kijana?
Kwa sababu kila mtu ana ya kwake kichwani. Kila mtu kuna kile anachokiwaza. Mimi naweza kuwaza kupush kazi yangu mbele, kumbe wewe unawaza kupata hela ingie mfukoni kwako ufanye mambo yako, hatua ya mwisho tutakuwa na malengo tofauti.
Kwa uzoefu wako wa kufanya hii kazi, vijana wanakusapoti kwa kiasi gani au wewe unawasapoti vijana wenzio kwa kiasi gani?
Mimi simsupport kijana.
Kwa nini umsapoti kijana?
Na support kazi ya kijana. Kwa sababu siwezi nikamsupport kila kijana, lakini kijana mwenye kazi naweza nikamsupport. Kwa mimi na support kazi za vijana.
Unawaambiaje vijana ambao wamekaa huko nyumbani hawana kazi yoyote, wanasema ajira ni ngumu, lakini wewe ulivyomaliza elimu yako ya sekondari ukajiajiri? Hebu wape dozi hapa ili waache kukaa kwa kutegemea watu.
Ajira sio ngumu, ila wewe ndo mgumu, kwa sababu huwezi ukachora picha kwa iweka ndani kitandani kwako, utaiona wewe na girlfriend wa kwako, lakini ukileta barabarani ataiona mtu ametoka South Africa leo, ametoka Canada, atapita ataiona picha yako. Lolote linaweza kutokea. Hapa tunaongelea sasa kwenye lolote linaweza kutokea, lakini pia tukiongelea uhalisia, wewe unafanya kazi, kazi zako unaziweka wapi au unamuonyesha nani?
Ndio kama hivi sasa hivi nimekuja kwako, wananchi wataona huko mtandaoni.
Si ndio? Wewe umejua mimi niko hapa, lakini ningekuwa ndani, ina maana mimi niko, ndio maana umekuja.
Nisinge kuona.
Kwa hiyo walete, waweke kazi zao, wajue jinsi wanaweza kuzipromote, sio paka kuwa na mabanda makubwa mjini. Unaweza ukazipromote kwa njia nyingine, wenyewe watafute njia, mbinu, vitu vinawezekana.
Lakini kuna baadhi ya vijana ambao wanakuja wanakuungisha.
Wengi sana, wengi sana. Nauza kacha kwa vijana wengi sana, wengi wanatengeneza dread sasa hivi. Wanaona watu wanahamia kwenye rasta. Kwa hiyo
Hii ni Fikra Chanya. We are the youth of the nation.
Mimi natamani utumie fursa hii ya Fikra Chanya, kipindi ambacho kinarushwa hapa hapa Yuboxtv, uwakaribishe wateja, uwaeleze unapatikana wapi, saa ngapi ofisi yako inafungua, lakini pia wanaweza kupata kwa njia gani zingine.
mimi niko Bismarck Rock, jiwe maarufu Mwanza. Ili jiwe naamini kila mtu analifahamu, hata mzungu aliye Bismarck, aliye Ujerumani analijua jiwe hili.
Na ulitega hapo kwa sababu unajua kuna watu wengi sana wanakuja kutembelea.
Hii ni sehemu moja ya utalii, unajua tuko kwenye sehemu ya utalii. Hiki ni kivutio cha utalii. Kwa hiyo ukiweka, nahisi ni sehemu sahihi kwa kazi yangu. Si unajua ndio maana nipo.
Mawasiliano.
Napatikana WhatsApp 07110 0710 16 86 86. Niko Instagram Bismarck Rock at Gallery. Ya, na pia unaweza ukafika hapa pia ukaona kazi kwa usahihi zaidi.
Asante sana Frank kwa kukubali kushiriki na sisi.
Karibu sana.
Kijana ambaye unatutazama kupitia Fikra Chanya, uamuzi ni wako. Acha kulalamika, jisimamie na amua kufanya mambo. Dunia itakuamini na itakuelewa. Mimi ni G Miles, hii ni Fikra Chanya. Hebu tuambie unapatikana wapi, sehemu gani, unafanya kitu gani, ili sisi kama vijana tuje kukusapoti wewe kijana mwenzetu, kwa sababu dunia inatutegemea sisi wenyewe vijana. Kama ambavyo kila siku tunasemaga, suluhisho la changamoto za vijana inapatikana kwa vijana wenyewe.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.